Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu tena, unaendelea kunifuatilia hapa. Majina yangu Isaya Benson, mwalimu mkuu kwa cheo nilichopewa na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, maana amenipa cheo hicho, kwa hiyo na mimi sijakikataa, na mimi ni mwalimu mkuu. Asante sana. Okay, hapa tunadili na maswali ya ndugu zetu ambayo wanakuwa wanayauliza maswali kuhusiana na uelewa kuhusu Biblia na mambo kadha wa kadha ambayo yako ndani ya Biblia yenye kutuchanganya. Ndio maana hapa haya maswali huwa tunaangalia au kudili nayo ya namna hii. Kuna ndugu yetu mmoja ameuliza kuwa ni mstari gani ndani ya Biblia unaoonyesha kuwa Malkia wa Sheba alikuwa na amezaa mtoto na Mfalme Suleiman. Kwa hiyo ndilo swali ambalo aliliuliza. Nafikiri amekuwa akisikia hizi story, na mojawapo pia ya mimi pia nikiwa naongea kuhusiana na Malkia wa Sheba kuwa walikuwa na mtoto na Mfalme Suleimani, kwa akataka kupata mstari moja kwa moja ndani ya Biblia. Sasa majibu yake yako hivi: ndani ya Biblia hakuna mstari spesifiki unaoelezea hii ndoa kati ya Sulemani na Malkia wa Sheba ambaye majina yake alikuwa anaitwa Makeda. Ndani ya Biblia hakuna, isipokuwa tu tuna ushahidi mdogo tu ndani ya Biblia ambao sasa ushahidi huu ni kutokea kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 10. Wafalme wa Kwanza sura ya 10 kianzia mstari wa kwanza pale ndio inaelezea safari hii ya Malkia wa Sheba akiwa anamtembelea Mfalme Suleimani katika jumba lake kule Yerusalemu. Na hapo sasa Biblia inaendelea tena kwenye mistari ya mbele pale, anasema Malkia wa Sheba aliposikia ile hekima ya Mfalme Suleimani, roho yake ilizimia. Maanake alisikia mambo ambayo, kwa sababu Biblia inasema kuwa alimwambia umenijibu mpaka yale ambayo nilikuwa sijayauliza, kwa sababu ya hekima hii ya huyu Mfalme Suleimani. Lakini ukienda mstari wa 13, hiyo hiyo Wafalme wa Kwanza 10:13, ukienda kwenye mstari huo Biblia inasema hivi. Kuna kitu ambacho Biblia inaongea, inasema kuwa Mfalme Sulemani akampa yote aliyoyataka huyu Malkia wa Sheba. Mfalme Sulemani alimpa yote aliyokuwa anayataka, ambapo sasa kwa watu wachambuzi wa mambo wanadhani kuwa haja yake, maana Biblia imetumia neno haja yake yote ya moyo wake aliyokuwa anahitaji akawa amepewa. Kwa hii ni Biblia, lakini Biblia hii ukumbuke haina taarifa zote ambazo tunahitaji kuzipata. Na kuna watu wengine nikiongea hivi huwa wanakasirika sana, lakini ukweli nitaendelea kuongea kwa sababu mimi ni mwalimu wa neno la Mungu na ni lazima nikuambie. Sasa Biblia hii haina taarifa zote tunazozipata. Mfano, kitabu cha Samueli wa pili sura ya kwanza mstari wa 18 kinasema mambo haya yameandikwa ya wana wa Yuda yameandikwa katika kitabu cha Yashari. Sasa kitabu cha Yashari hatuna kwenye hii Biblia ya vitabu 66. Kumbuka kuna matoleo mbalimbali ya Biblia. Hii tunaita ni Protestant Bible. Sasa habari hizi namna ya kuzipata ni namna gani sasa ili uweze kuelewa ukweli, na usijali nitakuambia, nitakupa na ushahidi fulani na namna gani ya kuongea. Sasa ndipo tunapoenda hapo Ethiopia. Ethiopia, taifa ambalo halijawahi kutawaliwa, ni taifa ambalo limekuwa na historia kubwa, na manake kama halijawahi kutawaliwa tangu na wakoloni walipokuja walishindwa kulitawala, it means kuwa taifa hili halijabadilika kitu chochote. Character unawakuta ni wale wale, utakuta material ni zile zile. Sasa pale kuna kitabu kinaitwa Kebra Nagast. Kitabu hiki kinaitwa Kebra Nagast ndani ya taifa hili la Ethiopia. Kebra Nagast ni neno la Kiethiopia linalomaanisha the glory of the kings, maana yake utukufu wa wafalme wa Ethiopia, the glory of the kings of Ethiopia. Kwa maana ndicho kitabu hiki kinaelezea. Sasa hiki kitabu ndicho kinachoelezea vizuri ni namna gani huyu Malkia wa Sheba aliweza kuzaa na Mfalme Sulemani, kwa sababu Malkia wa Sheba majina yake alikuwa anaitwa Makeda na mfalme wa Israeli alikuwa anaitwa Sulemani. Wakazaa mtoto ambaye alikuwa anaitwa Menelik.
Ni kutokana na kitabu cha Kebra Nagast. Kebra Nagast maana yake ni kitabu ambacho kinatumiwa na Wakristo wa Ethiopia. Kumbuka Ethiopia pale, Ukristo ulioko pale sio Ukristo wa Magharibi. Maana Ukristo wengi sisi tumetokana na Ukristo wa Magharibi. Tukisema Ukristo wa Magharibi tutakuwa tunamaanisha Roman Catholic. Maanake makanisa mengi ya Kikristo yametokana na Roman Catholic, Ukristo ambao ni Ukristo wa Magharibi. Sasa ukumbuke hawa wao, kama nilivyokuambia kuwa hawajawahi kutawaliwa, na ndio wana Biblia original ambayo inaitwa Ethiopian Bible yenye vitabu 88. Ndio maana yake. Sasa hawa wana kitabu tena kimoja ambacho ndicho kinachoelezea sasa hii safari ilikuwaje, ilipangwaje na wafalme wengi, kwa sababu leo hii tukiongelea Kemeti au Misri ile zamani, ukiachana na hii ya Waarabu, zamani ile ilikuwa inahusisha mataifa manne, ambapo lilikuwepo taifa la Misri yenyewe hii iliyoko, ilikuwepo Libya, ilikuwepo Ethiopia na ilikuwepo na Sudani pia vile vile. Kwa hiyo manake haya mataifa manne ndio yalikuwa naunda nini unaitwa Kemeti, ndio maana yake. Kwa hiyo hiki kitabu sasa ambacho kinatumiwa na Wakristo wa Ethiopia ambao wao ni Orthodox, sio Catholic, no. Wao ni Orthodox. Sasa hii itakuwa ni Ethiopian Orthodox, maana kuna Russian Orthodox, kuna Armenian Orthodox. Sasa hii ni Ethiopian Orthodox. Hawa Wakristo hawa wao wanatumia na hiki kitabu pia katika mojawapo ya mafundisho yao, ni kitabu kinaitwa Kebra Nagast, na kutia moyo ukitafuta hicho kitabu utaelewa mambo mengi sana, ila tukipo kwa lugha ya Kiingereza. Wale ambao kidogo hawaongei lugha ya Kiingereza, basi tukikipata unaweza kupata watu wakakitafsiri vizuri au wakakutafsiria kilichoandikwa, lakini mimi nakuambia kilichoandikwa ndani ya kitabu cha Kebra Nagast ambacho ndicho kinachoelezea safari ya Malkia wa Sheba ilikuwaje kuwaje na alipofika kule ilikuwaje kuwaje. Sasa ndipo tunapokuja kuunganisha na stori ya sanduku la agano kwenye Biblia tunayoitumia ya vitabu 66. Sanduku la agano ambalo kimsingi mpaka leo hii watu wanajiuliza sanduku la agano kwani lilienda wapi? Na hili sanduku la agano kwani liko wapi? Watu wengi wanajiuliza. Kwa hiyo hii utaiunganisha sasa na hii ya stori ya sanduku la agano ambayo kimsingi sasa hili sanduku la agano kwenye hiki kitabu cha Kebra Nagast kinaelezea kuhusiana na huyu mfalme, huyu malkia alipoenda kwa mfalme Sulemani, alafu alipotoka kule, alipokuja huku alirudi na ujauzito, kwa sababu wanasema wanawake wale wa zamani walikuwa wakimuona mtu ambaye yuko smart, wanamwambia basi hata ampatie uzao. Ndivyo ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo pamoja na hekima zote, pamoja na mambo yote Sulemani aliyompa, pia hakuacha pia kumpa na ujauzito huyu mwanamama ambaye ni Malkia wa Sheba au Makeda, ndio jina lake yanajulikana hivyo kama Queen Makeda, Queen of Sheba, ndivyo anavyojulikana hivyo. Kwa hiyo alipompa ujauzito, aliporudi huku alikuja akazaa mtoto anayeitwa Menelik. Na huyu mtoto Menelik baada ya kuzaliwa akiwa na miaka 20, mama yake akamwambia rudi kule Israeli kwa baba yako. Akampa pete ambayo alipewaga na mfalme Suleimani, ambayo hii pete atakapomuonyesha mfalme Suleimani, mfalme Suleimani yeye atamtambua. Na mfalme Suleimani alipochukua ile pete akaiona, akamuuliza, he, wewe kumbe ni mtoto wa nani? Makeda, Malkia Makeda. Yule kijana Menelik akamwambia ndiyo, mimi ndo mtoto wa Malkia Makeda. Akamwambia basi nataka sasa wewe uje utawale hapa katika taifa hili la Israeli. Lakini huyu Menelik alikataa, akasema ninaifaa kwenda kutawala kule kwetu. Ndio sasa mfalme huyu Sulemani akampa wakuu wa kumuongoza na makuhani wa kumuongoza ili warudi naye mpaka upande huu wa Ethiopia, ambapo sasa wasema mfalme Sulemani alikuja kujua, yani alionyeshwa na Mungu kuwa hii Israeli au Yerusalemu itakuja kuvamiwa na mfalme wa Babeli Nebukadneza. Kwa hiyo alichokifanya, kwa sababu kumbuke mfalme Nebukadneza alikuja aliivamia Babeli, I mean hii Yerusalemu, yeye ni mfalme wa Babeli alikuja akaivamia Yerusalemu. Kwa alichokifanya, kwa sababu alikuwa ameonyeshwa, tukumbuke wakati wa mfalme Sulemani alikuwa amejenga hekalu mfano wa lile lililokuwa jangwani, ambalo ndani aliweka sanduku la agano, ambapo sasa kulikuwa na patakatifu pa patakatifu, kuna patakatifu alafu na Ua wa nje. Kwa hiyo kule patakatifu pa patakatifu ndipo alipokuwa ameweka ili sanduku la agano ambalo lilitengenezwa tangu wakati wa Nabii Musa, likiwa linahama linaenda hivyo, na historia ya sanduku la agano watu wanaijua. Kwa wanasema sasa, kwa sababu Mfalme Sulemani alionyeshwa hayo mambo, ndipo alipompa huyu Menelik na akawakabidhi hawa wakuu, akawaambia nendeni mkamfundishe mwanangu huko Ethiopia atawale kwa jinsi ya kanuni ambazo tunatawala nazo Israeli, kwa sababu ni mwanaye. Kwa hiyo ikabidi sasa waende, ndio hapo panajulikana kama sanduku la agano hili. Pia Mfalme Sulemani aliamua kulileta upande wa Afrika, kuja kulificha upande wa Ethiopia, ndio wakaja kulificha. Kwa kile kizazi cha Menelik kimeongoza zaidi ya miaka 3000, yani ndani ya taifa la Ethiopia mpaka mwaka 1974 ambapo sasa Haile Selassie alikuja kuuawa, kwa sababu Haile Selassie na yeye ni ukoo ule ule ambao unaitwa ukoo wa Sulemani, ambao inajulikana kama Solomonic Dynasty, ambapo naye mwaka 1974 akawa ameuawa na maiti yake kutupwa chooni. Kwa mujibu wa swali hili ambalo ndugu yetu ameliuliza kuhusiana na huyu mstari unaoelezea ndani ya Biblia kuhusiana na Malkia wa Sheba kuwa alizaa na Sulemani, kwenye Biblia mstari huo haupo kwenye hii Biblia sasa tunayoitumia sisi. Lakini ukienda kwenye vitabu vya Ethiopia sasa hii kama Kebra Nagasti, hiki kitabu chenyewe kinaelezea vizuri zaidi na safari ile ilivyokuwa na mambo yalivyokuwa, na wanaelezea pia kuwa hata sanduku la agano liko huko. Ndio maana unakuta makanisa ya Orthodox ambayo yako nchini Ethiopia huwa yakijengwa yanajengwa kwa muundo wa lile hekalu la Mfalme Sulemani, ambapo na wao pia wana patakatifu pa patakatifu, wana patakatifu na ua wa nje, yani wanajenga kwa mfano huo. Alafu kila mahali ambapo kwenye kile chumba wanapopaita patakatifu pa patakatifu wameweka mfano wa sanduku la agano kwenye makanisa haya ya Orthodox nchini Ethiopia. Kwa hiyo ndugu zanguni, nikaona hili nililete kwa faida ya wengi pia wanaojiuliza kuwa je, ni mstari gani unaoelezea kuwa Malkia wa Sheba basi alizaa na Mfalme Sulemani. Nikaona nililete hili kwa namna hii. Nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tutaendelea tena hapa na masomo mengine. Asanteni sana.